Refresh.
And moving on to the next one, tupo na rais wa Republican Big Y ambaye kwa sasa anatamba na ngoma yake ya Weekend featuring Country Boy. Hapa ametuelezea mapokezi ya hiyo ngoma na why amemshirikisha Country Boy pamoja na faida iliyopata kwenye ngoma yake ya Usijichukulie Star featuring Lavalava.
Mapokezi ya Weekend ni mazuri kwa sababu ni project ambayo sasa hivi nimeamua kurelease sana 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 kwenye collaboration. Kwa hiyo na watu wengi hawajanisikia muda mrefu sana ni collaborate na watu tofauti tofauti. Na nimemweka Country kwa sababu ni msanii ambaye kwanza ana impact, ana numbers, ameshavuka international levels na ni mtu ambaye pia ni rapper mkali kwa sababu ukiangalia kwenye midundo yangu kutafakari kuna watu wengi sana ambao wana rap, lakini mpaka namweka Country Boy, na maana kuna vingi sana mnaviona kwake ndani yake.
Listen, Monday na kwaga home natulia, Tuesday kama hangover naishia, Wednesday najiona kanamu ya bia, Thursday na kama wiki shaingia it's Friday, asubuhi tushakwa ire, piga simu nipe kodi, wapi bata wapo watoto, I'm on my way.
Kwa namna ambavyo unaona collab ambazo umefanya kuna kitu zimekuongezea?
Si kama collab ya Lavalava si, yani ni wimbo ambao kwanza umeniongezea, yani ukiacha na ukubwa pia umeniingizia hela nyingi sana. Kuna invoice mbalimbali kutoka Spotify nimepokea, kuna invoice kutoka Boomplay. Kwa hiyo ni kitu ambacho mwanzo unajua tulikuwa tunafanya muziki tunategemea sana labda shows, tunategemea vitu vingine tofauti, lakini sikuwahi kuila hela ya muziki wangu. Lakini kupitia collab na Lavalava imefanikiwa amekula hela ya muziki wangu.
Sasa hivi tunakula hela muziki wetu vizuri.
Na enjoy bro.
Mimi nimesikiliza Dude, ni goma fulani kali. Ila kuna wana wanadisi wanasema kama kuna Kiingereza fulani cha bongo cha wizi wizi.
Unajua bro, yani ipo hivi, hiyo hii comment hatuwezi kukamilisha nyimbo ikaisha eti historia comment kama hivyo za vizu hizo. Ukiangalia target yangu pia, ukiangalia nilipofungua kwenye intro, if you happy and you know it, clap your hands. Moja kwa moja nilitarget kwamba ngoma inaitwa Weekend, na kama unajua hilo na unaikubali na unajiona kwamba kuna sehemu moja umepata furaha, jipigie makofi. Alafu pia nikaja kukuuliza tena how many days in a week, kwamba kuna siku ngapi? Kuna siku 7. Kwa hiyo katika hizo siku 7, Friday is a weekend. Man is not enough, you cannot buy a house. That man is not enough, you cannot buy a car. That man is not enough, hata kulipa madeni. That man is not enough, you cannot solve your problem. Sasa kwa nini ujibane? Si bora ujichane.
Lakini ukisikiliza Kiingereza cha Big Y katika wimbo wa Weekend kama vile Kiingereza cha mchongo, yani ni very simple cha kuchinkia, cha kunywea maji.
Huwezi kuweka vitu vigumu katika wimbo ambao una target hata watu chini ya $1. Unajua unapofanya muziki usiangalie tu kwamba soko langu labda niliuze kwa matajiri au kwa watu fulani. Pia kuna watu ambao sisi wanasupport muziki wetu, wanasikiliza muziki wetu na kuna vitu ambavyo wanahitaji kuvisikiliza. Ndio maana ukisikia mule rhymes za mule, lyrics za mule ni easy. Hata mtoto mdogo, hata mtu ambaye haelewi anajua kabisa. Use that money. Eat that money.
Use that money. Eat that money.
Eat, yani kula. Sasa ukiweka ugumu utakuwa unachanganya kutoka mix uweke sio kufanya nani. Lakini kwa hata mtu ambaye hakuwahi kuingia class akisikiza wimbo wako moja kwa moja anaelewa kabisa Big Y kitu gani ambacho amekizungumzia kwenye Weekend. Yeah.
Pengine lugha kwa maana ya kwamba Kiingereza kinaweza kumfanya Big Y Astoboy International.
Unajua kuna point moja, kuna siku tulikuwa hii ni si labda sijui kama yeye mwenyewe, sijui kama yeye mwenyewe, sijui kama yeye mwenyewe atamind au labda mimi kuongea hivi labda atajisikia vibaya, kwa sababu tulikuwa wakati kwa Wasafi Festival, Wasafi Betting ile Mbeya, wakati tuko na Diamond, kuna kitu alikiongea kikubwa sana.
Tuifungue.
Unajua tulikuwa tumekaa tu as artist, tushafanya show, kwa kuna wale maongezi kama wasanii mnakuwa mnakaa mnakuwa mnapiana. Kwa kuna vitu vingi alitupa, maana kuna madini mengi ambayo ametupa. Kama mtu kiondoka ukiyachukua ukienda kuwafanyia kazi, kuna level utafika. Iko hivi, umeona kama Mr Bean. Mr Bean alikuwa anachekesha lakini aongei. Ila ukimwangalia vile vitendo vyake unacheka. Unajua ni kama hivyo kwenye muziki. Unajua muziki ni mpangilio wa sauti. Yaani zile sauti tunavyozipangilia melodies. Kuna sometimes tunasikiza muziki ambayo hata tujui wanachokiimba. Ila tu ile melody na zile rhymes wanavyozipangia moja kwa moja ukisikia inakuvutia. Unaelewa?
Kwa soko sawa limechange, na soko limechange, linahitaji lugha ambayo una lugha ambayo inafahamika katika ulimwengu mzima dunia sasa ni Kiingereza. Lakini tunaona asilimia kubwa ambao wanapiga mabilion kwenye YouTube ni wale kuna watu fulani tu wa Puerto Rico, si kuna lugha fulani ambazo hata ukiziongea huwezi kuelewa jamani imba nini, lakini watu wana vibe nazo na wanapata numbers nyingi sana. Kwa hiyo muziki ni mpangilio.
Ila Big Y bana nao yuko kwenye mahusiano, ila anayaficha ficha jamani, ana mahusiano yake lakini hamposti kabisa mpenzi wake, tofauti na wenzie wakina Kusah, Meja Kunta, Whozu, mama yangu we. Yani ukimwangalia Big Y hivi hatumii mapenzi yake au mahusiano yake kama stunt, yani he's all low key.
Na mwanamke mzuri ambaye ana viwango vyote, ana sifa zote, yani huwezi kumficha. Sio kwamba eti nikimweka labda kuna mzani fulani ndio ni balance ndio sawa, ni kwamba ni bebe kali piece kali, ila kwamba siwezi kuiweka mjini. Yeah.
Sema ambao wako mjini sometimes wanatusaidia sema kuboost, kutuboost pia.
Busi nini bro?
Sio unaona mtu kama Kusah ashaenda. Meja anazidi kuondoka. Si ndio game inavyotaka by the way, au wewe uone kwamba game inataka matashtiti kama hayo, stunt kama hizo?
Unajua game ndo kwa dunia ya sasa. Unajua kuna vitu vingi sana, kuna content nyingi sana ambazo unaweza kufanya ukaichangamsha game yako. Sio lazima mwanamke. Unajua sio lazima mwanamke kwamba ndo achangamshe game yako. Kuna vingi. Utachangamsha sawa game na mwanamke alafu unatoa nyimbo mbaya. Wewe utakuwa upande gani? Ushaelewa? Na tunaona asilimia kubwa sana watu wanakuwa hapo kwenye wana trending na stunt za mademu. Kesho na kesho kutwa na release track, afu track hata ukisikiliza track mbovu, yani track ambayo kwa watu wanakuwa hapo tu kwenye ule ule upande wa demo. Yani ile clip ya demo ambayo uliposti inakuwa ina comment nyingi, afu clip ambayo unaiposti ya ngoma yake link kwa bio ina comment 3 4. Yani kwamba watu waifuatilie ile ngoma tena, watu wanafuatilia tu zile stunt zake. Unajua sometimes ukijitia sana kwenye haya stunt, muda mwingi sana watu wanakuwa wanakufuatilia kwenye huo upande kuliko hata hiyo kazi ambayo wewe unaifanya ikuingizie hela. Unajua kwa hata kama tukifanya content tunatumia tu content yenye akili yenye maana ambayo pia nayo itakusaidia kwenye muziki wako pia. Mimi sidhani kama content ya mwanamke wake inasaidia kwa upande wangu mimi, sijui wengine.
Kusah kaondoka lakini Whozu.
Bro. Sasa kama sema tuache bwana. So wengine kuongea vitu vingine kuonekana kama labda tuna jealous au tuna hate.
Sawa.
Lakini kwangu mimi siamini sana kwenye upande huo. Yeah.